Maisha mapya, na ndipo hapo ambapo ulianza kuwa mtoto wa Mungu halali. Ndipo ulipoanza kuwa mtu ambaye mtoto wa Mungu mwenye haki ya kumiliki au ya kurithi pamoja na Kristo, pale tu ambapo ulimkiri Yesu Kristo kuwa ndio Bwana. Na ndio maana upata hata mshirika makanisani, jambo la kwanza naulizwa, je, umeokoka? Umeshampokea Yesu Kristo kuwa ndio Bwana katika maisha yako? Akisha kwambia ndio, ndipo unaanza rasmi ya kuwa baadaye wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Mimi na wewe sote pamoja ni warithi pamoja na Kristo. Lakini kama atakwambia bado sijampokea Yesu Kristo, sijamkiri Yesu Kristo kwa ndio Bwana katika maisha yangu, lazima ataongozwa sala ya toba. Kwa nini? Kwa sababu nataka na yeye awe ni sehemu ya watoto wa Mungu. Haleluya. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo alimtoa mwanawe Yesu Kristo ili mimi na wewe tufanyike watoto wa Mungu, ili mimi na wewe tuonekane ni watoto halali na ni warithi pamoja na Kristo. Haleluya. Ni watoto wenye haki, ni watoto halali ambao hawana kikwazo wala kizuizi chochote cha kuitwa watoto wa Mungu. Haleluya. Ninasema alienda kwa walio wake, wale walio wake hawakumpokea, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Haleluya. Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe, ambao tayari tumemkiri Yesu Kristo, tulimpokea Yesu Kristo, na hao ndio sisi ambao ni warithi pamoja na Kristo. Ni watu wa pekee sana Mungu anatuthamini. Haleluya. Kwa hiyo nataka nitembee siku ya leo mahali hapo upate kujua kwamba wewe ni mtu wa pekee na ni mtu wa tofauti mbele za Mungu. Shetani hapasi kukuhukumu wala kukunyanyasa wala kukutesa kwa chochote kile. Haleluya. Mlango tuko nao si wenyewe wanadamu. Mlango wa kumruhusu shetani akunyanyasa na kutuonea ni sisi wenyewe kwa imani zetu, wa kujiona kwamba sisi ni vidudu, kana kwamba hatuna haki mbele za Mungu. Ndipo unafungua mlango wa shetani kukuonea na kupandikiza roho chafu na magonjwa mbalimbali ya kukuumiza maisha yako. Haleluya. Mwenye haki wake anaishi kwa imani, naye akisitasita moyo wa Mungu una furaha naye. Wewe ukitakapokuwa na nia mbili, mbinguni utaingia usiingii, hiyo tu huwezi kuingia. Haleluya. Lazima uamini mimi nitaingia mbinguni iwe isiwe, maana nimemwamini Yesu Kristo kwa ndio Bwana katika maisha yangu. Haleluya. Hiyo tu namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, hata kweli haimo ndani yetu. Ila tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondole udhalimu wote, hata atufute makosa yetu yote au dhambi zetu zote. Kwa maana kwamba yeye tunaomba rehema atusamehe kabisa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe una haki kabisa ya kumweleza Mungu shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Una haki kabisa ya kumwambia Mungu shida yangu ni hii na hii na hii na hii, na Mungu kwa sababu ni baba yako atakusikia, ataniite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu sio yajua. Ata mwite maana yu karibu, mtafuteni maana wanapatikana. Haleluya. Kwa lazima ujue mtu wa Mungu ya kwamba umepata neema ya pekee, wewe ambao hukustahili, lakini mpaka sasa kupitia Yesu kwenda msalabani, kuteswa, kusulubiwa, ujue kwamba amekupa haki wewe ya kustahili. Haleluya. Unastahili zile baraka nyingi, utajiri mkubwa, urithi mkubwa, wewe pamoja na Kristo. Haleluya. Yesu ni kama kaka yetu, yeye ni mzaliwa wa kwanza, sisi ni warithi pamoja na yeye. Haleluya kanisa. Yesu yeye ni mzaliwa wa kwanza, sisi tunafuata. Kwa Yesu, vitu vyote ambavyo Yesu ambaye ni mrithi wa kwanza anamiliki, anapewa, anarithi, na sisi ni warithi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu turithi pamoja naye. Haleluya kanisa. Na ndio maana lazima ujue kwamba shetani asije akafungua mlango akufanya uonekane si kitu, mwisho wa siku kashangaa unaingia motoni. Nataka nikuambie mafundisho mabaya ni mabaya kuliko tabia mbaya. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba wewe kuamini sahihi ni kuishi sahihi. Right believing, right living. Haleluya. Right believing, right living. Kwamba kuamini sahihi ndiko Kuishi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukiamini kwa usahihi utaishi kwa usahihi. Maana kwa imani mtu anapokea vitu vikubwa. Yaani baraka za Mungu zipo kwa namna ya roho. Haleluya. Unaamini kitu hujakiona. Kwa kuamini mtu anapokea. Haleluya. Kwa hiyo right believing, right living, kwa maana ya kwamba kuamini kwako kwa usahihi bila kusitasita ndiko maisha yako yatakavyokuwa. Haleluya. Ukisema hapa siwezi, na ndio kweli haitawezekana. Ukiamini naweza, ndivyo utaweza. Ukiamini mimi nitaingia mbinguni, utaingia mbinguni kweli. Bwana Yesu anasema kwamba ni neema peke yake, ni neema tu ya Kristo imetuweka huru. Yaani Yesu kupigwa mijeledi, Yesu kutemewa mate, Yesu kudhihakiwa, Yesu kufanyiwa vitu vya ajabu ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya kukuweka wewe upate kuwa huru. Yesu kudharauliwa kwa namna kama ile, kuvuliwa nguo, kubaki uchi, ni aibu ambayo ulistahili wewe. Yesu ameiondoa hiyo aibu. Yesu kwetu ni msaada na ametuweka kuwa huru. He was scourged kwa sababu ya dhambi zako wewe. Zamani, maana zamani mtu yeyote alikuwa anaangikwa kwenye msalaba ni mtu mwenye laana, alilaanika. Yesu mtu aliyekuwa hana kosa lolote, ambaye hakufanya kosa lolote, akapigwa mjeledi, akaangikwa msalabani, akasema yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili amekwisha kwa ajili yako wewe ambaye alifanyika laana ili upate baraka, akafanyika masikini ili upate kuwa tajiri. Haleluya. Alibeba aibu kubwa kwa ajili yako wewe. Hebu kwa imani hii kanisa, tukiamini nguvu ya msalaba tuko salama. Tukimwamini Yesu aenda msalabani kwa ajili ya dhambi zako tuko salama. Tuamini nguvu ya msalaba kanisa. Tuamini Yesu kuteswa msalabani ni kwa ajili ya maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Liamini, amini, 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 amini. Akasema yote yamekwisha. Kwa kupigwa kwake yote yamekwisha. Akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Magonjwa hayako tena, mauti haiko tena, laana haiko tena, kwa sababu Yesu alifanyika ni mwenye laana. Alibeba magonjwa, mauti, alizika pale kaburini, alizika huko, akafufuka na uzima. Leo tuna uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiugua magonjwa, sema magonjwa sio sehemu yangu, mauti sio sehemu yangu. Haleluya. Kasema mimi sitakufa bali nitaishi, nizidi kuyasimulia matendo ya Mungu wangu. Haleluya. Na ujue, maana sema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Viko katika uwezo na nguvu ya ulimi. Haleluya. Unajitamkia kitu gani ya familia yako? Unanena kitu gani ya familia yako? Umesahau Yesu tayari ameshashindana kwa ajili yako, ameshashinda kwa ajili yako. Pokea ushindi ambao Yesu ameweza kushindia. Ishi kwa imani hiyo. Haleluya. Shetani hapaswi kukuonea. Lazima, lakini mwanadamu hawezi kuacha kukumbuka dhambi yako ya jana, lakini Mungu hata akishakusamehe amekusamehe kabisa. Yeye ndiye afutaye dhambi zetu kwa ajili yake mwenyewe, wala hawezi kuzikumbuka dhambi zako. Hasa dhambi zenu japokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwa ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, kwa maana ya kwamba ukikubali na umeshakubali umpokee Yesu Kristo kuwa ndio Bwana katika maisha yako, umeanza maisha mapya. Maana mtu akishakuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Wewe ni kiumbe kipya, una amani mpya, una furaha mpya, una ushindi mpya, una silaha mpya, una tumaini jipya, kwa sababu tu uko ndani ya Kristo ambaye tayari ukishampokea yeye unapokea maisha mapya yenye furaha, yenye amani, yenye tumaini. Haleluya kanisa. Kujue ni Nafasi ya pekee na ni ya tofauti. Wewe mtu wa Mungu uliyeokoka, ile tu Yesu kusulubiwa kwa ajili yako, umefanikiwa.